Unajua hii serikali sio serikali ya story story. Mmemsikia Mama Samia rais wetu jana amesema na ametoa msisitizo. Tafsiri yake ni kwamba aliyesimama mguu pande akae mguu sawa. Dhamira alionayo sio dhamira ya kuzungumza na watu. Ana dhamira ya kufanya kazi na watu. Muda wa mazungumzo tulishafanya wakati wa chaguzi. Muda wa mazungumzo tunafanya kwenye vikao vyetu huku. Tukija huku kwa wananchi wanataka matokeo. Kama nilivyosema awali, CCM tunapokuja kukagua miradi, tunao watu ambao ni wana CCM 100%. Nao ni mmoja wa viongozi ambao wametokana na chama chetu. Tuna mbunge, tuna diwani, tuna mwenyekiti wa mtaa kwa hapa Tunduma mjini. Kwa hiyo tunatarajia nyinyi muwe ni 100% kwenye utekelezaji na kusimamia mambo yao yanakaa sawa. Kamati hii ya siasa nilitaka leo nifikishe ujumbe kwa viongozi wa serikali wanaochaguliwa, wanaoteuliwa na walioajiriwa wote. Kamati hii ya siasa haijaja kuangalia miradi. Kamati hii ya siasa haijaja kupiga picha kwenye miradi mnaoifanya. Kamati hii ya siasa imekuja kufanya ukaguzi, ukaguzi wa kina juu ya nini kinachotekelezwa kwenye miradi ambayo serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan kila kukicha inashusha mafedha ya kutosha. Na kwa hili lililofanywa na maneno yote yaliyosemwa, mimi nachelea kusema kabla sijasema hili neno la mwisho. Kama nilivyosema, nataka nizungumze kwa kifupi sana. Mheshimiwa mbunge, salamu hizi zimfikie Mheshimiwa Silinde. Anafanya kazi ambayo kimsingi ametumwa na Chama cha Mapinduzi. Na kama kuna namna yote Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea kuiwazia wilaya ya Momba na jimbo la Tunduma kuendelea kupendelea, yani kama kuna namna ataendelea kuwaza wapi ni wapendelee. Kamati ya siasa inazungumza leo, Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kutuona na kutupendelea jimbo la Tunduma na wilaya ya Momba kwa namna ambavyo uwakilishi wa Mheshimiwa Silinde unatuvisha nguo Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili la Tunduma na wilaya ya Momba.
Kama mkuu wa wilaya ya Momba, lakini kamisa wa chama na mjumbe wako wa kamati ya siasa ambaye niko upande wa serikali nikisimamia kwa maelekezo yenu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, nilitaka nitumie fursa hii mbele yako kwa maana ya mwenyekiti na madiwani wake, lakini mkurugenzi na watendaji wake wote anaowasimamia. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nimefika hapa, moja ya jambo ambalo nakumbuka wakati mmoja mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu waziri David Silinde, tukiwa katika mazungumzo, alionekana kutofurahishwa sana. Alikuwa anatambua kwamba halmashauri ya mji wa Tunduma ni moja ya halmashauri zinazokusanya fedha vizuri sana hapa nchini. Na kwa hilo mwenyekiti, utambue halmashauri ya mji wa Tunduma ni moja ya halmashauri inayofanya vizuri sana kwenye ukusanyaji wa mapato, ukiachilia mbali mambo ya usafi kwa hivi karibuni. Lakini alikuwa haridhishwi na zile pesa zinazokusanywa kwa mapato ya ndani, ukiambiwa zimefanya nini, kwamba mara nyingi utaanza kusema tumesaidia kumalizia kupaua hapa wananchi walijenga, tumesaidia kumalizia mradi huu. Hakuna mradi ambao unaelezeka kwamba umefanywa na mapato ya ndani.
Diwani wa kata ya Chapa. Naitwa Amos Jackson Siame. Tulitengewa kiasi cha milioni 300 na tulishaingiziwa kwenye akaunti yetu ya kata, ambacho sasa ndio hiki kinachotumika. Na washukuru wajumbe wa kamati, na washukuru wenye viti wa serikali za mitaa na wananchi wote kwenye kata yangu ya Chapa. Wameshiriki kikamilifu kwenye zoezi la ujenzi wa kituo cha afya. Ni ukweli usiopingika, wameupokea huu mradi kwa mikono miwili. Wanaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 6 inayoongozwa na mama yetu Samia Hassan Suluhu.
Kwanza mimi ni wapongeze sana Serikali kwa maana ya mkuu wa wilaya na wasaidizi wako, ukurugenzi na wasaidizi wake wote, kuhakikisha kwamba tunasimamia thamani ya fedha inalingana na mradi unaojengwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze sana Mheshimiwa Diwani na wenyeviti wake wa serikali za mitaa ambao kwa sehemu kubwa majengo wamegawana.
Sisi tumekusudia kukagua miradi tukijua yapo mambo mengi yanafanyika kwa wananchi huko ambayo wasimamizi wa serikali tumewapa kazi wafanye. Na kwa sisi ukiacha miradi yote ambayo inasimamiwa na halmashauri, lakini tumekusudia kukagua miradi yote yote ya maji kwa maana ya RUWASA, lakini miradi yote ya TARURA, TANESCO, na tupate taarifa za taasisi zote ambazo ni za umma kuhakikisha wanafikisha matakwa ya ilani yetu ya uchaguzi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.